فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Muulizaji anasema, je, wale wote waliofariki vifo ambavyo maiti zao hazikupatikana na kuzikwa, vipi watapewa adhabu ya kaburi? Jawabu ya wenye ilmu ni kwamba adhabu ya kaburi imethibiti kutokana na dalili ya Qur'ani na hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ama katika Qur'ani kuna ishara zinazoashiria kuwepo adhabu ya kaburi. Kati ya hizo, kama wanavyosema wenye ilmu, ni kauli yake subhanahu wa ta'ala, annaru yuraduna alaiha ghuduwan wa ashiya wa yawma alqiyamati adkhilu ala fir'auna ashadda aladhab. Kuhusiana na watu wa Firaun, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema moto watakuwa wakikurubishwa au wakisogezwa au wakiunguzwa nao asubuhi au na jioni, asubuhi na jioni, kwa maana watakuwa wakisogezwa kunako moto asubuhi na jioni, na siku ya Kiyama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atasema waingizeni ali Firauna adhabu iliyokuwa kali mno. Kwa hivyo hii aya inaashiria kwamba wao katika makaburi yao watakuwa wakionyeshwa huo moto asubuhi na jioni, wakiadhibiwa kwa kukurubishwa na kuonyeshwa huo moto asubuhi na jioni, na siku ya Kiyama wataambiwa waingizwe katika ashad al-adhab, adhabu ilikuwa kali mno. Kwa hivyo hiyo ni ishara, haikutajwa wazi wazi makaburi, lakini ikiwa moto utakuwa wao wakionyeshwa kwake huo moto na kukurubishwa kwake asubuhi na jioni, na siku ya Kiyama atatiwa katika adhabu kali, na maana hiyo itakuwa katika makaburi, watapokuwa makaburini, ingawa wengi wao walizama katika bahari. Kwa hiyo wenye elimu wanasema hii ni katika hali ya ulimwengu wa ghaibu, ni katika hali ya ulimwengu wa ghaibu ambao ni tofauti na ulimwengu wa shahada au ambao tulionao. Haya ni mambo ya ghaibu ambayo anayajua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini muumini anatakiwa aamini kwamba Mwenyezi Mungu ni muweza wa kila kitu, ni muweza wa kila kitu. Kwa hivyo yeye Subhanahu wa Ta'ala anao uwezo wa kuwaadhibu hata ambao walikuwa wameungua na miili yao haikupatikana kabisa, au wamevurugika hali ya kuwa hawakuzikwa, au wameliwa na wanyama pasibakie kitu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ana uwezo wa kuadhibu, lakini imeitwa hii ni adhabu ya kaburi kwa sababu aghlabu ya watu huzikwa makaburini wanapokufa, lakini waliokuwa hawakuzikwa na miili yao imepotea kabisa, Mwenyezi Mungu ni muweza wa kila kitu, na yeye Subhanahu wa Ta'ala anaweza kuwapa adhabu vile anavyotaka Subhanahu wa Ta'ala katika hali ya huu au muda wa barzakh, muda uliokuwa baina ya dunia na ya akhira, ikiwa watastahiki watu kuadhibiwa wanapokuwa katika kipindi hiki. Ama waliokuwa wema, kama ilivyokuja katika hadithi, watakuwa wakibashiriwa na kaburi lao litakuwa ni bustani katika mabustani ya peponi, kwa sababu watakuwa wakineemeka humo, na watakuwa wakineemeka kwa kuwa ambao wanatarajia watafufuliwa wakapelekwa katika mabustani ya peponi. Kwa hivyo watalala kama usingizi wa bwana harusi na wanawake kama usingizi wa bi harusi, kwa vile wanatarajia malipo mema, watakuwa hawana hofu wala hawahuzuniki. Ama waliokuwa si wema, bila shaka watakuwa wakiadhibika katika kipindi hiki cha muda wa barzakh, yani ulio baina ya dunia na akhira, mpaka siku ya kufufuliwa, wataingizwa katika adhabu ya milele katika moto wa Jahannam. Mwenyezi Mungu atulinde. Wallahu a'lam.